Rais maskini kuliko wote duniani. Karibu, hii ni Daily News Digital na mimi ni Janet Mesomapya, na leo nakuletea kisa cha rais ambaye anatambulika kuwa rais maskini kuliko wote duniani. Rais huyu anajulikana kama Jose Alberto Mujica Cordano, maarufu kama Mujica au Pepe. Alikuwa rais wa 40 wa nchi ya Uruguay katika kipindi cha mwaka 2010 hadi 2015. Katika kipindi cha uongozi wake, Mujica ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 83 alikataa kuishi maisha ya kifahari kulingana na wadhifa wake. Mujica alikataa nyumba ambayo alipewa na serikali ya nchi hiyo, ambayo kwa kawaida marais wote hupewa kuishi kipindi chote wanachokuwa madarakani. Rais huyo alikwenda kuishi na mkewe kwenye nyumba ya mkewe huyo iliyokuwa shambani, ambako ilikuwa ni nje ya mji wa Montevideo. Yeye na mkewe walikuwa wakifanya kilimo cha maua katika shamba hilo la eneo lao la makazi. Mujica katika kipindi hicho cha uraisi alikuwa akitoa asilimia 90 ya mshahara wake wote kama rais ili ikatumike kama msaada kwa watu wenye uhitaji. Asilimia hiyo 90 ilikuwa ni kama takriban dola za Marekani 12,000 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 28.8, na akawa anabaki na takriban shilingi milioni 1.8 tu za Kitanzania, pesa ambayo ilikuwa ni kipato cha raia wa kawaida wa nchini Uruguay. Katika kipindi cha uongozi wake pia alikuwa akimiliki gari aina ya Volkswagen Beetle ya mwaka 1987 kama usafiri wake wa kudumu na wa pekee. Alinunua gari hiyo kwa gharama ya dola za Marekani 1800 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 4.3. Hata hivyo, mwezi Novemba mwaka 2018, chombo kimoja cha habari Uruguay kiliripoti kuwa rais huyo alipewa ofa ya kuliuza gari hilo kwa dola za Kimarekani milioni 1, lakini alisema kama ataliuza basi hela hiyo itakwenda moja kwa moja kwenye kusaidia watu wenye uhitaji. Mujica ni mwanasiasa mkongwe nchini humo Uruguay. Mke wake pia Lucia Potolanski ni mwanasiasa na wameshika nyadhifa mbalimbali za serikali nchini humo. Kati ya miaka 1960 na 70, Mujica anaripotiwa kuwahi kupigwa risasi mara 6 katika nyakati tofauti tofauti na amewahi pia kufungwa jela miaka 14. Katika kipindi hicho akiwa jela, anasema alipata fursa ya kujifunza na kutazama maisha kwa mtazamo mpya, na pindi alipoachiwa huru mwaka 1985 alirudi kuendelea na harakati za demokrasia. Akihojiwa na BBC miaka ya hivi karibuni, Mujica alisema kwamba watu wanamuita maskini, lakini yeye hajihisi kama maskini. Watu maskini ni wale wanaofanya kazi tu kwa ajili ya kujaribu kulinda mitindo yao ya maisha ya gharama na huwa hawaridhiki, huhitaji zaidi kila siku. Aliongeza kuwa hili ni suala la uhuru. Kama hauna mali nyingi, basi hauhitaji kufanya kazi kama mtumwa maisha yako yote ili kuzilinda mali hizo zisiishe, na hivyo unakuwa na muda mwingi kwa ajili ya kwako mwenyewe. Mujica ni kiongozi ambaye ameishi maisha ya tofauti na viongozi wengi wa ngazi ya urais duniani. Ni kama unavyoona magari wanayoendesha maraisi au ikulu wanazoishi, walinzi walionao na mambo mengine mengi. Weka komenti yako, tuambie nini hisia yako au mtazamo wako juu ya Mujica. Marais walitakiwa kuiga mfano wa Mujica au Mujica alitakiwa aige mfano wa viongozi wengine duniani? Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na pita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, pamoja na kwenye website zetu ya Habari Leo pamoja na Daily News ili kuhabarika kwa saa 24. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya.